Hospitali ya Level 4 Nakuru kwa kawaida ingekuwa imefurika wagonjwa kutoka sehemu mbalimbali za kaunti hiyo wakitafuta matibabu nafuu, ila sasa matibabu hayo hayako kufuatia mgomo wa madaktari.
Nimekuja kutibiwa, lakini nilikuja mapema sana na sijapata matibabu kutoka asubuhi. Nimekuja nikaulizia, nikalipia risiti, lakini bado hata kulipia risiti upati daktari wa kukutibu.
Katika wadi za hospitali hii vitanda vingi vinasalia vitupu, wagonjwa wengi wakiwa wamepelekwa katika hospitali za kibinafsi na jamaa zao. Peter Arenchi aliyekuja kumwona jamaa yake akilalamika kuhusu athari za mgomo huo.
Niliona watu walikuwa ward 7 wengi sana, karibu watu 10.
Hali sawia na hii ikishuhudiwa katika hospitali za kaunti ya Nairobi.
If you are angry and you know, say my pay.
Number of counties that are facing these issues. There are a number of counties who are mistreating their doctors. And there are three main issues with the treatment of human resource for health. Number one is that the many healthcare workers are not paid their salary in time. Number two is that there is no support, because support means you have to be trained, you have to be supervised, you have to be given zile vifaa vya kufanya kazi.
Licha ya wagonjwa kuzidi kutaabika, madaktari hii leo wamefanya maandamano jijini Nairobi wakilalamikia kukosa kulipwa mishahara na marupurupu yao ya miezi 6.
Number three ni kuna shida tuko nayo hii nchi inaitwa tribalism na harassment.
Hata hivyo, gavana wa Nairobi Evans Kidero amewarai warudi kazini na kuahidi kushughulikia matakwa yao kufikia Ijumaa.
Na hizo malalamishi tumeangalia. Wale ambao wakuwa wamepata barua za confirmations watapata. Wale ambao walikuwa hawajalipwa kwa ajili ilichukua muda tangu wakuje, documents zao ziwe process, watalipwa. Na kuna promotions aina mbili, moja ambayo unapatiwa kwa ajili umehitimu, umepata masters, umepitia kiasi, hiyo itafanywa. Sasa nawaomba warudi kazini. Hizo vitu vyote ni tumeandika hapa, tutasign nao wasign, ili wajue tutatimiza.
Maandamano ya madaktari katika kaunti sasa limekuwa jambo la kawaida, na mjadala uliopo sasa ni ikiwa serikali za kaunti zina uwezo wa kuwezesha ugatuzi katika sekta hii. Victor Kenani, Citizen Nipashe, Nairobi.
Ule daktari unafaa kuona unaambiwa yuko ama umgoje. So after all that is why mpaka saa hii sijapata matibabu. Ile kitu naona sijui kama ni kwenda private ama ni mtu afanye je, lakini juu nilikuwa nimeripoti huku sasa sina otherwise.